Wote wameanza kupimwa ugonjwa wa korona ili kukabiliana na msambao wa virusi hivyo. Kulingana na muuguzi anayesimamia kituo cha matibabu cha Thwake, Ethicus Muthiani, zoezi hilo linalenga zaidi ya wafanyikazi 30 wanaoshughulikia kwenye mradi huo chini ya mwanakandarasi anayejenga bwawa hilo. Kazi kwenye bwawa hilo haikusitishwa huku wafanyikazi wakiendelea kuzingatia masharti yaliyowekwa ya kuvaa barakoa na kuzingatia usafi kwa kunawa mikono na pia kutumia vitakasio mikono. Mradi wa ujenzi wa bwawa la Thwake unafadhiliwa na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na benki ya African Development Bank, na awamu ya kwanza ya ujenzi wa bwawa hilo unatarajiwa kukamilika mwaka 2022.
We've conducted mass testing. So we're still continuing the mass testing and screening all our workers in the project.
And we hope in the next few weeks or days, we'll again do screening and testing of other employees randomly so that we can know the extent of which we prepare ourselves against the virus. Now that we have had a case that has been mentioned in Makueni County, and we'll continue to do this to prevent the site, employees, and the neighboring community against the site from getting coronavirus infections in this area.
Na wakazi wa Mwingi mjini na viunga vyake katika kaunti ya Kitui sasa wameelezea kutoridhishwa na kauli ya Wizara ya Afya kwamba wagonjwa